Watatu nimejifungulia nyumbani, huyu hapa nimejifungulia zahanati.
Katika kijiji cha Narunga kuna watoto wawili waliofariki katika kaya mbili tofauti kama wanavyoziita wenyewe. Min ghairi ya hayo, jambo linalowatatiza wakazi wa maeneo ya Tandahimba na hata Narunga ni mbinu za usafiri. Akina mama wengi wakilazimika kwenda mwendo mrefu kabla ya kufika kwenye kituo cha afya na huduma zozote zile. Na pindi wanapoifanikisha safari hiyo, huduma wanazopata kutoka vituo hivyo ni wastani. Aghalabu mkokoteni huu ndio unaotumiwa kumsafirisha mgonjwa kwa umbali wa kadri kilomita 30 na kutumika kama ambulensi, ikiwa ni aina ya usafiri uliotolewa na serikali. Pale mama mjamzito anapoelekea kujifungua, michango ya ghafla huibuka ili kutafuta pesa za kugharimia petroli ya magari ya Wasamaria wema.
Akina mama wengi wanakufa kutokana na kuwa mbali na vituo vya huduma, kwanza umbali. Kwa hiyo hakuna usafiri wowote, wanakosa usafiri kwa sababu wanatembea kwa miguu au kwa baisikeli, sasa inakuwa ni mbali.
Network ni ya wasiwasi, naweza nikapoteza mpaka masaa 2 bado sijapata mawasiliano ya network. Na wakati huo pia unaweza ukatafuta usafiri, gari inakuwa imeenda kwenye kituo kingine, kwa sababu ambulance ni moja, lakini vijiji viko vingi vinavyotegemea hiyo ambulance.
Cha msingi ni kuwa pale unapolinganisha juhudi za serikali na zile za mashirika yasiyo ya serikali, bado kuna mwanya mkubwa unaohitaji kushughulikiwa.
Kwamba haya tunayafanya wanatakiwa sasa wao wayafanye, kwa sababu Amref haitakaa muda wote hapa. Kuna siku tutaondoka na EU msaada wao ukimalizika baada ya miezi next year in particular, kuanzia 2014 itabidi sasa wao waendeleze ambayo tunayafanya sisi. Kwa hiyo lazima wa prioritize kwenye budgets zao.
Kwa mfano 2010 wakati tunaanza project walikuwa wakina mama 202 katika kila 100,000 wanafariki. Lakini baada ya zoezi hiyo kuanza kwenye mwaka jana, takwimu za mwaka jana zinaonyesha kwamba ni wakina mama 151 katika 100,000 wanafariki, ndio wamefariki.
Hata hivyo, Mswahili anakuambia mgala muue, lakini haki yake mpeni. Tanzania imeiacha Kenya kwa hatua nyingi nyuma katika jitihada zake za kuboresha sekta ya afya. Kwa mfano, kujitolea mhanga kwa wanaume kushiriki katika kuifanikisha safari ya mama mjamzito na hata kwa wanaume kuzikubali mbinu za kupanga uzazi.
Lazima tuzikubali upangaji wa uzazi, sawa? Kwa sababu unapopangilia uzazi hata wewe mwenyewe unakupa kwamba kwa muda huu tuliokuwepo nao ni muda mgumu kimaisha.
Kupanga uzazi, muwe na watoto ambao wa mahesabu, kwa mfano kama kuwa na watoto wawili, watatu mpaka wanne, kupanga uzazi, kwa sababu wale watoto ukiwa na wengi zaidi utashindwa jinsi ya kuwahudumia, kwanza kuwasomesha.
Kando na hayo, masuala ya itikadi na tamaduni yamepigwa teke ili afya ya baba, mama na mtoto iwe ndiyo masuala yanayozingatiwa katika kuboresha uhai kutoka eneo la Tanzania.
Wana tabia hawa watu hao wanaojiona kwamba wanazalisha, wana tabia kuto kumwelewa mama aliyopatwa na uchungu kwamba wakati wake umefika au haujafika, hivyo kunasababisha kumpotezea nguvu.
Kwa mfano, ziara yetu katika kisiwa cha Pate ilionyesha kuwa wanawake wajawazito wangali na haya ya kuhudumiwa na wauguzi wa kiume.
Hii baada ya maelekezano ya kutuelekeza na sisi tukajaribu kuhamasisha hao wakina mama, basi asilimia nyingi wamehamasika na tayari kwa kujifungulia hospitali, kwa sababu kila tunamotembelea anasema nimeandaa na nipo tayari kwenda huko hospitali.
La ziada likiwa kuwa nchi ya Tanzania imewekwa katika nambari 26 kutoka bara Afrika katika kukabiliana na masuala ya afya ya uzazi, Kenya na Uganda ikiwa imewachwa nyuma sana. Pengine pana mengi tunayoweza kujifunza kutoka majirani wetu ili kupiga mbiu katika kibirikizi hiki cha uzazi Tanzania. Saida Swaleh, KTN Leo.